الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا مثيل له ولا شبيه له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. إلهي بك أستجير ومن يجير سواك، ارحم ضعيفا يحتمي بحماك. إلهي قد أذنبت فاغفر زلتي، أنت المجيب لكل من ناداك. أسأل الله الكريم أن يحرم وجوه الحاضرين والغائبين عن النار. Namuomba Allah aziharamishe nyuso zetu na moto wa Jahannam kesho siku ya Kiyama. Maqurai wote wanaotusomea hapa, vijana wetu, kana kwamba wamekuwa selective wa kuchagua hizi aya. Kila mmoja anatupeleka katika mawqif min mawaqifi yaumil qiyama, na Qur'ani ndiyo Qur'an. Wema waliotangulia walikuwa wakisema tafaqad qalbaka fi thalath, utafute moyo wako katika mambo matatu, jipekue, yani jiangalie kama unao moyo kweli au hauna, katika vitu vitatu. Inda qiraati alquran, wakati Qur'ani inaposomwa, jitizame vizuri, moyo wako unakuwa kuwaje. Kuna watu hawatofautishi kati ya music na Qur'ani labda, au kati ya maneno yoyote mengine yanayomfanya afurahiki na Qur'an. Lakini Qur'ani pale inaposomwa, we kama Muislamu unahisi vipi? Moyo wako ukoje? Wa inda dhikrillah, na wakati anapotajwa Allah na sifa zake, namna unavyoelezwa wewe Muislamu Allah alipo. Wa inda dhikri lmaut, na wakati unaposikia habari za vifo, kifo, mauti, unapomuona maiti, unapomkosha maiti, unapomsalia maiti, unapomtia sandani maiti, unapomzika ukamtia mwanandani maiti, unapomfukia maiti, unaposikia habari za watu ambao tulikuwa nao lakini wameshakufa, wewe unakuwa kuwaje? Unapokwenda kuwazuru maiti unakuwaje? Thalathati ashya: qira'atu alquran, na Allah anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan Wa ala rabbihim yatawakkalun. Ndo hayo hayo. Hakika waumini wa kweli ni wale ambao akitajwa Allah wajilat qulubuhum, yani khafat qulubuhum. Kiswahili cha kule kwetu tusema nyoyo zao huenda zimbimbi, haziko katika hali ya kawaida kabisa, kwa sababu anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wasiokuwa waumini, katika aya nyingine, wa idha dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Akitajwa Mwenyezi Mungu pekee huchukia zile nyoyo za watu wasioamini akhira. Wakitajwa mastaa wengine, masuperstar wengine, watu wengine, furaha na vigeregere, huyo ndo role model wangu, huyo ndo idol wangu huyo. Lakini indama yudhkaru Allah tashmaizu qulubuhum. Sasa kama mu'min, we kama mu'min, ibhath an hadha alqalb, kaifa huwa qalbuka inda qiraati alquran, unakuwaje ukisoma mabingwa kama jana alikuwepo Sheikh Rashid, na kabla yake alikuwepo Sheikh Talib, na kabla yake Sheikh Raja, Sheikh Ali, na leo Sheikh Miraj. Hawa wote Allah awaeke, kwa sababu wanafanya kazi kubwa. Hawa wangekuwa sasa hivi wanaimba Bongo Flava, sauti zao nzuri na nini, kusema na wenzetu wanapata hela huko, mihela ya kisawa sawa. Kwa nini sisi tusijaribu? Sauti ninayo, sababu ninayo, uwezo ninao, kwa nini siimbe? Nitaimba. Hapa tunakuja kusoma tu Othman Maalim hatupi chochote, lakini tukiweka show moja hivi tukapiga tukashusha mistari, usema mistari, tukashusha mistari. Lakini unajua thamani ya hizi aya zinazosomwa ambazo Mtume anasema man qaraa fi kitabillahi harfan wahidan falahu min kulli harfin ashara hasanat, kila herufi moja unapata thawabu 10. Unazijua hizo thawabu ziko vipi, ukubwa wake, na ndizo mtu anazozihitaji. Sasa ukisema tu alif lam mim, mema 30 kwa wakati mmoja tu, 10 10 10 mara tatu unapata. Ukisoma, ukisikiliza, ukifanya vitu vyote hivi, kheri zinafika, na ndio tunayoyahitaji. Kila kitu tutaacha hapa duniani. Ladhatul maasi, tumesema jana, ladhatul maasi tadhhabu wa yabqa iqabuha wa mashaqqatu ta'ati tadhhabu wa yabqa thawabuha. Utamu wa hayo maasi wote utaondoka, zitabaki dhambi zake, na uzito wa hizi taa na makero yake unayoyaona na tabu zake pia yataondoka, zitabaki thawabu zake. Usidhulumu, usinyang'anye, usiasi, usiandike madhambi, usichume madhambi, jiepushe na madhambi, usile haramu, fanya mazuri. Mwisho wa siku kesho utajutia, na mwisho wa madhalim ni mbaya. Msikilize Allah anasemaje katika suratu Ibrahim, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa wa andhiri nnasa yawma ya'tihimul 'adhab fayaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul awalam takunu aqsamtum min qabl ma lakum min zawal wasakantum fi masakini alladhina zalamu anfusahum watabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakumul amthal وقد مكروا مكرهم وعند Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal fala tahsabanna Allaha mukhlifa wa'dihi rusulahu inna Allaha azizun dhu intiqam. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barazu lillahi al-wahidi al-qahhar. Wa tara al-mujrimina yawma'idhin muqarranina fil asfad. Wa tara al-mujrimina yawma'idhin muqarranina fil asfad. Sarabiluhum min qatiranin wa taghsha wujuhahum an-nar liyajziya Allahu kulla nafsin ma kasabat inna Allaha sari'ul hisab. Hadha balaghun linnasi waliyundharu bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahid waliyadhakkara ulul albab. Vipi umeupata moyo wako wakati Qur'an nasoma? Mimi sauti yangu sio nzuri sana kama yao hao, lakini umesikia vipi moyo wako? Kama umesikia kidogo kashaarira, basi unao moyo. Lakini kama unasema anatuwekea kelele tu, hebu rudia rudia tena hesabu zako. Raji qalbak, istafti qalbak, fala qalba lak, fala qalba lak. Sikilize Qur'ani tena. Au ni wewe ni katika wale wanaosema hata Qur'ani ya mtu wa bid'a usisikilize. Kuna Qur'ani ya mtu wa bid'a. Istafti qalbak, iangalie vizuri moyo wako zikisomwa aya za Qur'an, na hasa wakisoma wale manguli, ile nakha ya Azhar ambayo vijana wanayo. Siku moja nilihudhuria hafla moja, basi akasoma mmoja Azhari, akasoma kabla yake akasoma kijana mmoja kutoka wa Tanzania bara. Basi alipomaliza ikawa nafasi yangu mimi kutoa kalima, lakini MC akasema kabla ya Othman Maalim hajasimama tutamsimamisha kwa kisomo kutoka Azhar Quran. Akasoma mmoja Masri. Basi kwa sababu anayetangulia mara nyingi anakuwa anawachosha wanaokuja baadaye. Hata mkienda semina, mzungumzaji anayedhulumika sana ni yule wa mwanzo kuongea na yule wa mwisho kabisa. Yule wa mwanzo huwa hajui aseme nini, na yule wa mwisho huwa kila kitu kishasemwa, kishamaliza. Sasa hawa wawili wanakuwa wanapata tabu sana, wale wakati kidogo wanapata. Sasa na wasomaji vile vile, yule wa mwanzo atakavyoanza sasa anaweza akawachosha sana watakaokuja baadaye. Basi yule kijana wa Kitanzania alimchosha sana yule Masri. Vijana wetu ni mahodari mashaallah. Kama huyu akisoma utafikiria kuna Masri humu ndani, kumbe ni Makunduchi. Yani sio dharau, sifa yake yani. Basi akasoma yule Masri, mimi nikaathirika sana vile vile kwa kisomo chake. Ndipo nilipokuwa naongea sasa, nikasema jamani, nimemsikia mmoja katika wanachuoni akisema Alquranu unzila fi Makkah, Qurani kuteremshwa imeteremshwa Makka, lakini waquria fi Masr, kusomwa hasa ikasomwa Misri. Ukiwaangalia wale wasomaji waliopita, kina Al-Khalil Al-Husari, Sheikh Al-Maqari, kina Muhammad Siddiq Al-Minshawi, Mustafa Ismail, Abdul Samad, Abdul Basit, hawa wameshakufa wengine sasa hivi, maanake kama Al-Minshawi amefariki mwaka 69, 1969, Wengi hapa hatujazaliwa, ikiwemo mimi. Sasa leo ni zaidi ya miaka 55 inakwenda, lakini hebu ikiwekwa hapo Qur'ani anaposoma unasikiaje? Imeshapita nusu karne na zaidi, na hayo yatabaki. Inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, na hizo ndo athar. Ikiwa kuna sadaqatun jariya basi ni hizi, lakini pia kuna sayiat jariya, kuna maasi yanayoendelea, yale tunayoyatuma kwenye TikTok, tukayatuma kwenye Facebook, tukayatuma kwenye YouTube, ambayo hayana maana yoyote isipokuwa kupoteza watu na kuchuma madhambi, nayo pia yanabaki yanaendelea. Kwa jichagulie mwenyewe unatumia vipi social media. Nikasema Al-Quran unzila fi Makka, imeteremshwa Makka, wa quria fi Masr, na ikasomwa Masr, wa kutiba fi Turkia, na imeandikwa kule Uturuki. Hizi nchi nilizozitaja, yani yatanuna bikitaba wa bilqurani ashadda i'tinaan faiqa. Qurani Makka imeteremka, Masri inasomwa vizuri, utafikiri ndo wamespecialize, na Uturuki wanaiandika. Basi niliposema hivyo, yule Masri akaniambia wasuriqa fi Tanzania, yani akiwa na maana na ikaibiwa Tanzania, yani kuibiwa kwenyewe, yani hawa vijana hawa copyright kama vile wanavyosoma wa Masri. Katumia neno surika, lakini kwa maana ya kwamba kopi yake hii kaniiba mimi kama yeye, kama vile ukipita huko unasikia huyo Mustafa Ismail, huyo Ghalwash lakini utakuta kumbe Rashid anatoka Pemba, anatoka wapi? Zote hizo ni khairi, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kwa hiyo utazame vizuri moyo wako zikisoma Qur'an. Na Alhamis kuna musabaka hapa siku ya Alhamis hapa hapa Masjid Nuru Muhammad, migogo watakuja hapa, tutasikia namna ya Qur'ani, utamu wake unavyosoma. Jipekue. Wa inda dhikrillah, na ikisomwa dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inda dhikri lmaut, pale watu hasa wanapomwona mtu ambaye walikuwa wanamjua mtanashati, kabla hujamuona unasikia harufu yake kabla hajatokezea, ananukia, lakini unakwenda kumwona ala khashabati lghusli la yataharak, anageuzwa huku akigeuzwa kule, hawezi kujigeuza mwenyewe. Pale kuna ibra. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ya Rabbi. Ndugu zangu, darsa zetu mbili zilizopita tulikuwa tuna hadithi mbili. Ya kwanza Mtume anasema ma min dhanbin ajdaru an yuajjila Allahu uqubatahu li sahibihi fi dunya min albaghi wa qati'ati arrahim. Hakuna dhambi ambayo Mwenyezi Mungu huileta haraka adhabu yake kwa muhusika aliyetenda dhambi hiyo hapa duniani, maa ma yudakharu lahu fil akhirah, pamoja na kwamba kuna nyingine anayekiwa akiba huko akhira kuliko dhambi mbili hizi, albaghyu wa qati'atu rahim, dhuluma na kukata koo kizazi. Tukatoa homework kwamba tujiangalie vizuri muamala wetu na wenzetu, je, hatuwadhulumu? Lakini pia tujitazame vizuri muamala wetu na wazazi wetu, kama wako hai na kama wamekufa, na unahisi kwamba kulikuwa hakuna relationship kati yako na mama nzuri au baba nzuri, wafanyie sana istighfar na toba, waombee. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Waliyadhu billahi, kuna watu wengine mama zao baba zao wanakufa hawako radhi nao. Na sasa kama mama hayuko radhi nawe umehasirika, baba hayuko radhi nawe umehasirika. Ndio maana Mtume akasema raghima anfu mri'in adraka walidayhi ahadahuma au kilayhima thumma lam yudkhilahu aljanna, amepata hasara sana mtu ambaye atawakuta wazazi wake katika utu uzima. Maanake pale katika utu uzima ndo wanakuhitaji zaidi kuliko pale walipokuwa Ni vijana wazazi wako, unajua wenyewe wana nguvu zao, wanaweza wakaenda huku wakarudi huku, lakini wakiwa watu wazima, yahtajunak fi ashaddi alhajati ilaik, wanakuhitaji pale. Sasa ndo pahala pa kuingia peponi. Sasa kama wamekufa hawako radhi nawe tena, wengine husema sasa, na hata mpaka ukimsikia mzee anasema siko radhi nawe, mama anasema siko radhi nawe, huyo umemfikisha pabaya sana, kwa sababu wazazi ni watu wavumilivu sana, hawataki chochote kutoka kwako, wanataka uongoke, usuluhu, uwe vizuri. Lakini wafike pahala waseme siko radhi nawe, utakuwa umewafikisha pahala pabaya. Wafanyie ihsani hiyo. Lakini pia ihsani nyingine kubwa ya kuwafanyia wazazi kama wamekufa, wale waliokuwa wapenzi wao, yani watu wao wa karibu, marafiki wa babako, mashoga wa mamako, watu aina mbalimbali ambao walikuwa wakiamiliana nao kwa wema. We unajua baba alikuwa watu hawa kila Ramadhani alikuwa anawapelekea tende, rithi hayo wapelekee. Kila Ramadhani alikuwa anawafutarisha, wafutarishe kama walivyokuwa wazazi wakifanya. Akiwanunulia watoto wake nguo, wanunulie. Akiwasomesha pale, akifanya yale ya baba yote yarithi wewe, rithi mazuri, rithi marafiki, usirithi maadui, wala usirithi ubaya. Abdallah ibn Umar siku moja alionekana anashuka kwenye punda wake kwa unyenyekevu, akaenda akampa mkono, akamkamata mkono mmoja katika mabedui, akamvuta, akampeleka, akampeleka mpaka kwenye punda wake, akampandisha yeye pale. Kisha akavua shali lake, akalivua shali akamvisha yule bedui, kisha akaanza kumpeleka kama vile mheshimiwa fulani vile, anamkokota na kwenda naye yule kipando chake. Wale waliokuwa pamoja naye Abdullah bin Umar wakamwambia, innahum badawiyun yardhauna bil yasir, yani hicho unachokifanya kwa huyu mbedui ni too much. Wao wanaridhika na vitu vidogo, wewe umefanya mambo mengi, ungemfanyia kidogo tu angeridhika, lakini umempa kipando, umemchukua, umembeba juu yake, alafu umevua nguo yake, umempa ihtiramu hizo zote hizo, ilikuwa inatosheka kidogo tu. Kwa nini unafanya yote hayo? Abdullah bin Umar akamwambia, inna aba hadha ar-rajul, anasema baba wa huyu bwana kana wuddan li Umar ibn al-Khattab, walikuwa ni marafiki wa Umar ibn al-Khattab. Babake huyu walikuwa ni marafiki na Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab ndo babake nani? Abdullah ibn Umar. Analifanya hili kwa sababu huyu anayemfanyia babake na babake Abdallah walikuwa marafiki. Kisha akasema, walaqad sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu inna min abarri albir an yaburra ar-rajulu ahla wuddi abihi. Mmemsikia Mtume anasema katika wema uliopitiliza, wema mkubwa ni mtu kuwafanyia wema marafiki wa baba yake. Unasemaje kuhusu haya mambo? Wewe humfanyii wema babako, utakwenda kumfanyia wema rafiki wa babako, utakwenda kumfanyia wema ndugu wa rafiki wa babako. Abdullah bin Umar anamfanyia mtu ambaye baba yake bado, anasema hii ni aina ya silatu rahim wal abau fil qubur, ni aina ya kuunga koo na wazazi wamekufa. Sisi wazazi wetu wakishakufa sasa, alhamdulillah ameshaondoka. Kizee kwa kina roho ya paka kile hakifi tukarithi, lakini sasa nitapumua. Alikuwa anatutesa mwanamke yule. Yaani kila kukicha unatamani Israeli atatembea lini nyumbani mtaa ule, amchukue mamako, amchukue babako, upumzike nawe. Kila siku tu analeta listi, Ramadhani ndo kabisa, talabati hazishi. Ya Rabbi, utamchukua lini mzee huyu nipumzike na mimi? Huna radhi. Si lazima baba akwambie siko radhi na wewe, Hayo maneno unayoyasema tumekosa radhi, kwa sababu Qur'an inasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Usiwaambie hata i, usisikie hilo i, m, a, zote hizi zisisikike kwa wazazi wako wawili. Lakini khasara. Hadithi ya pili, inna ruha alqudus nafatha fi ru'i anna an-nafsa lan tamuta hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Roho haitokufa, mtu hataondoka duniani mpaka akamilishe riziki yake na muda wake wa kuishi. Mcheni Mwenyezi Mungu, itafuteni riziki vizuri. Wala yahmilannakum istibta'u rizqi ala an tatlubuhu bima'siyati llah fa inna fadla llahi la tunalu illa bitaa. Tukamalizia hadithi, tukamzungumzia Saad ibn Abi Waqas ambaye alitaka awe mustajabu da'wa, mujabu da'wa. Mtume akamwambia sawa, lakini Mtume hakumwombea moja, asema ya Rabbi ja'al Sa'dan mujaba da'wa mustajaba da'wa. Hakusema hivyo Mtume, akampa faida zaidi, akamwambia atib mat'amak takun mustajaba da'wa, yani atib kasbak, pato lako lisafishe, utakuwa mtu wa kuitikiwa dua zako. Tafuta halali, jiepushe na haramu. Dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa inamuongoza Saad katika jambo na si mara nyingi Mtume kukuombea lile ambalo unataka. Nyinyi mnamkumbuka sahaba Rabi'atu ibn Ka'bi al-Aslami, na shurahu al-hadithi wanasema wala hakuwa mtu mzima, alikuwa kijana mdogo. Mtume alikuwa akitumikiwa na huyu. Mtume akitaka maji anaenda kuchota kwenye kisima, akitaka udhu anamletea maji ya udhu, mswaki, yani ni mtumishi wa Mtume. Sasa ikamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kumkirimu, kumfanyia jambo. Unajua tena ukimfanyia mtu ihsani umemkirimu. Idha anta akramta alkarima malaktahu wa in akramta allaima tamarrada. Mkarimu siku zote ukimkirimu huwa umemmiliki. Anatafuta na yeye njia ya kumkirimu zaidi kuliko unavyomkirimu yeye. Basi Mtume akamwambia siku hiyo Rabia ibn Ka'b, salni, niombe. Yani kama kuna haja yoyote njoo niambie. Captain Talib njoo huku mbele. Captain Talib na mgeni wako sogea mbele. Huyu ni sahibi yangu mkubwa anaitwa Captain Talib Khamis. Mimi na yeye tuna usuhuba wa zaidi ya miaka 40. Alaikum salam. Tafadhali, mpishe hapo hapo. Mpishe ategemea hapo, kisha kuwa mzee. Talib, sogea huyu Talib mwenzako. Taliban. Sio Taliban wale wa Afghanistan. Karibu, karibu Sheikh. Barakallah. Subhanallah alazim. Akamwambia salni, niombe. Yani hii wazungu wanasema ni golden chance. Ndio. Mheshimiwa Rais huwa anakuja hapa mara nyingi kusali. Sasa siku moja imetokea labda akakwambia wewe kijana, hebu niombe, unataka nini? Nakupigia mfano tu, eh? Wanasema bil mithali yattadhihu al maqal. Mara nyingi mazungumzo yanakuwa wazi unapopiga mifano. Mtu mkubwa kama huyo anakwambia unataka nini? Kama wewe, hebu sasa hivi hapo, kama wewe mheshimiwa akakwambia niombe, utaomba nini? Utataka nini? Hela. Asema hela. Pesa hizo. Mshairi mmoja alikuwa anasema hayyaka man lam takun tarju tahiyatahu falaula darahimu ma hayyaka insan. Wamekusalimia wale ambao hukutaraji salamu yao kabisa, lakini kama si hela zako asingekusalimia mtu.
Mara nyingine wanakusalimia usifikiri wanakupenda sana kwa sababu una hela. Mdogo kijana una miaka 30, mtu mzima anakuambia shikamoo mzee, shikamoo mzee. Huyo mzee ana miaka 70 anakuambia wewe shikamoo mzee. Asalamu alaykum mzee, hujambo mzee, umeamka vizuri eh? Hayaka man lam takun tarju tahiyatahu laula ad-darahimu ma hayaka insanu. Hiya silahu liman ara, hiya lisanu liman arada fasahatan wasilahu liman arada qitala. Inna ad-darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala. Ndio hela zinavyofanya. Na lakini huyu kijana alivyoambiwa hivyo, nadhani alianza kustajmi quwa, kufikiria moyo, saa nikitaka kitu katika zinatil hayati dunya, ad-dunya saa kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Intabih ya Rabia ibn Ka'b, usije ukaomba kitu hohe hai hafifu tafi. Alfursatu la tatkarrar, hizi haziji kila wakati hizi. Mwenyewe bwana mkubwa amekwambia niombe, basi akasema niombe kitu ambacho ni adimu, hakipatikani. Akamwambia Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna, na kuomba niwe pamoja na wewe kesho peponi. Bila shaka vijana wa leo sasa, huyu bwana nafasi ameitupa hivi hivi, ingekuwa mimi hapo sasa. Lakini hajaitupa, umeitupa wewe. Murafaqatu nabii fil janna, kwenye pepo ipi? Qusuruha dhahabun wal misku tinatuha wa za'faranu hashishun nabitun fiha. Ipi? A'dadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Pepo ipi? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Allahumma ij'alna minhum. Hiyo haipatikani hivi hivi. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u wad-dharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Pepo ni ngumu, silatullahi ghaliya, ala silatullahi hiya aljanna. Sasa leo unapata fursa, unaambiwa niombe, as'aluka murafaqataka fil janna. Mtume akasema au ghaira dhalik, lengine lisilokuwa hilo. Sema lengine lisilokuwa hilo hakuna. Alafu we mdogo hivi mtoto wewe umepata wapi hizi fikra kama hizi? Isije ikawa kuna wazee huko wamekuambia, kwani kuna lengine lisilokuwa hilo unalo? Akasema huwa dhalika ya Rasulullah, sitaki lengine lolote, ndio hilo hilo, ndio hilo hilo ya Rasulullah. Labda ata change mind, anasema huwa dhalik liannahu yudriku qimata aljanna, qimata musahabati nabii sallallahu alayhi wasallam. Hilo hilo ya Rasulullah, sitaki lengine. Mtume akamwambia basi a'inni ala nafsika bikathrati sujud, nawe nisaidie kwa kusali sana, kwa kumwomba Mungu sana. Yani chukua sababu, usikae ukabweteka kama wale wengine wanaokaa huko Maka miaka 10 alafu akirudi hapa anasema mimi nishasali sana na kila sala moja kwa laki, mtanipata wapi mimi sasa hivi? Kazi yangu mimi ni kupumzika tu. Rijlun ala rijli artah. Nimefanya kazi Maka miaka 25 na kila sala laki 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 laki, sitaki tena mimi kujisumbua bure. Ingekuwa hivyo angekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye amezaliwa pale, amelelewa pale.